Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji na mpenzi wa kipindi cha Flora Show kinachokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Ninaendelea kufurahi kwa sababu Mungu anaendelea kunitumia kufanya kazi ya jamii kama ambavyo aliniagiza. Watu wengine wanaogopa hata kuingia kwenye peji yangu ya Instagram, lakini nasema bila nyie mnaoingia mule siwezi mimi kuendelea. Na moja kati ya watu ambao wananiogopa, wanaogopa vitu ambavyo nina viposti, ninaye hapa leo, tutakwenda kuongea naye japo kidogo tu. Lakini kipindi chetu kinahusiana na urembo na utanashati. Hii inaitwa ni Flora Show kutoka jijini Mwanza ambapo ndipo studio zetu zilipo. Leo kwenye kipindi chetu tuna mengi ambayo tutaongea, lakini kutoka kwenye sekta ya urembo tuna bidhaa mpya hii kutoka kule nchini South Korea. Ni maski ambayo unaitumia mara mbili kwa wiki pamoja na tona. Hii ni tona, ni cleanser, ni makeup remover, ni fixing makeup. Umefanya makeup yako umemaliza, unaispray usoni, kwa hiyo makeup yako ina glow, yani ina shine, inang'aa. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hiki kitu, ni kitu kimoja amazing na nusu. Nitakwenda kumfanyia dada hapa, mtaona, tusiandikie mate wakati wino upo. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo inatoka South Korea kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hapa Tanzania mimi ni msambazaji tu na ninapeleka sehemu yoyote. Wewe unayenitizama, unatamani upate uuze, unatamani upate ya kwako utumie, basi tupigie simu, namba zetu unaziona hapo ili mambo yawe sawa. Lakini kabla sijakwenda kumfanyia demo kidogo mrembo wangu, nataka niongee na wewe kidogo kuhusiana na mafuta ya ng'ombe, avocado na mlonge. Ni mafuta mazuri hujapata kuona. Ni mafuta ambayo yanabadilisha ngozi yako, iwe ni ngozi kavu, iwe ni ngozi ya mafuta. Hii ni dawa pia kwa watoto wadogo ambao wanapata rashes au wenye pumu ya ngozi. Haya ni mafuta ni mazuri, ninayaamini. Watu wengi sana wameyatumia na wanatuambia jinsi gani ambavyo yanawasaidia. Kwa hiyo leo nisiongee sana kuhusiana na bidhaa ambazo unazijua. Basi Nitakuunga na mrembo wangu ambaye niko naye hapa kidogo kabla sijamfanyia demo.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Okay, niko na mgeni wangu leo, ni mwanafunzi wetu ambaye anasoma urembo kwetu, sio?
Ndio.
Hebu niambie unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Lucy Gerald, mimi nakaa hapa hapa Mwanza.
Wewe ni wa hapa Mwanza. Mwanza wapi?
Ndio. Mwanza Sinai.
Sinai kule Nyakato, eh?
Mm.
Okay. Wewe umesoma nini na ulisoma nini na sasa unasoma nini? Maanake najua uko kwenye kozi ya pili, sio?
Ndio.
Ulianza na kozi gani?
Mara ya kwanza nilikuja nikachukua makeup, nikasoma, nikaondoka, nikaenda nikaajiliwa kwa muda, lakini pia nikawa natamani kujua na nywele, ndo maana nikarudi tena kujifunza nywele.
Oh, that's good mama. Unajua nawapenda sana, eh?
Ndio
Hivi na nyinyi mnanipenda kama ninavyowapenda?
sana, tunakupenda mama.
Yaani ninawapenda sana wanafunzi wangu. Kuliko mtu amkwaze mwanafunzi au amkosee, bora nikosee mimi. Kiukweli yani. Lakini kidogo mimi ni mkali, sio? Kwa wanafunzi ambao wanakuwa hostel alafu wanafanya fanya mchezo, mimi ni mkali kwa sababu mtu amenikabidhi mtoto wake, mwisho wa siku anakuja kurudi ana mimba au anarudi tayari ana maradhi na alinikabidhi mtoto akiwa mzima.
Ndio. Haya.
Kwa hiyo lazima niwabane. Kuna siku moja mwanafunzi mmoja alisema, jamani tuko chuoni hapa, tuko shule ya sekondari. Lakini mkiona bado nyie ni wadogo, bado natamani mfike kwenye ndoto zenu, sio?
Ndio.
Natamani mfike nilipofika mimi. Sasa bila kuwalea vizuri tunajua hamtofika, eh?
Ndio ma.
Yeah, wananisemaga vibaya darasani.
Hapana, nakupenda.
Wananipenda.
Ndio.
Okay. Unasema ulisoma makeup alafu ukamaliza ukaenda ukaajiriwa.
Ndio.
Na ukawa unapata kabisa mshahara.
Nikawa napata kabisa, na watu niliokuwa nawafanyia walikuwa wanapenda sana mpaka wakawa wanatamani kujua ni wapi nilijifunzia.
Na katika wale ambao uliwafanyia kuna wangapi ambao walikuja kujiunga na sisi?
Nilifanyia kama watatu, wawili ndo walikuja wakajiunga hapa.
Wakajiunga chuo.
Ndio, na bado wapo mpaka leo.
Yaani nakupa zawadi tukimaliza. Utaniambia unataka zawadi gani, sawa?
Ndio ma.
Okay, jamani huyu ni mmoja kati ya wanafunzi wetu ambaye ana nidhamu, ana adabu na kama ulivyomsikia anakuambia alisoma makeup akaenda akaajiriwa akapokea hela lakini akaona ajiendeleze zaidi. Watanzania wengi hatukumbukagi kujiendeleza. Mtu anaajiriwa serikalini, elimu yake ni ndogo, hakumbuki kwamba nikitoka nikienda kusoma tena nikirudi cheo kitapanda. Huyu amesoma makeup, ametamani kusoma nywele na sasa yuko kwenye darasa la nywele, anafanya vizuri, anatengeneza weave nzuri, picha hizo hapo zinapita unaziona, tusiandikie mate, yaani anafanya vizuri. Kwa hiyo hata akitoka hapa anaweza akajiajiri au akaajiriwa na mshahara ukapanda, si ndio mama?
Ndio.
Okay. Wakati tunaongea kabla tujaanza kurekodi umeniambia unapenda sana kunifollow. Lakini kuna vitu unafanyaga, hey, pita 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 pita, unaweka na sura pembeni. Hiyo imekaaje?
Yani kwa kweli nashindwaga kujizuia kwa sababu kuna picha ambazo saa zingine unaziposti, yaani nashindwa kuziangalia. Yaani unakuta naogopa, yani kwa mfano kama yule mama ulimposti alikuwa ya, yani
Sarasada. Ana saratani ya titi na mkono wote hivyo.
ndio, yani yule mama nashindwaga kumwangalia mpaka leo. Yaani naogopa, yani nikiangalia nahisi mimi ndo naumia huu upande.
Hivi ngoja nikuulize, angekuwa mamako mzazi
Yani sijui nahisi ningechanganyikiwa.
au mtoto wako? Kwa sababu kuna watu wengine hata kunipa mkono wanashindwa, eh? Wanasema wananionea kinyaa. Lakini je, najiuliza ingekuwa imeenda nyumbani kwao wangewaonea kinyaa?
Hapana, huwezi, lakini yani inaogopesha.
Inaogopesha, niache kufanya, eh? Kwa hiyo basi naomba sasa uanze kujitahidi kuwa unaangalia, unawatembelea wagonjwa, unajifunza.
Usiache. Ndio.
Kama leo hapa tukimaliza kurekodi tunaenda Kirumba kwa mtoto ambaye anapata shida.
Ndio.
Tutaenda wote?
Ya, tutaenda ma.
Tutaenda wote. Hautaogopa.
Sitaogopa.
Okay, basi mtazamaji nikimaliza hapa tutaambatana.
Kuna maski, ni bidhaa mpya ambayo nimepanga niwape zawadi wanafunzi wangu wote. Mtafanya wote kwa pamoja, mtajifunza, mtaangalia ninavyofanya, lakini leo nataka nifanye kidogo na ngozi yako. Sawa? Kwa hiyo nataka ujiangalie kabla sijakufanyia.
Ndiyo.
Hebu jiangalie uso wako. Si unauona uso wako eh?
Ndiyo.
Okay, na umenawa mikono na umenawa uso pia.
Yeah.
Ngozi yako lakini mwanzo ulivyokuja wakati unasoma makeup ulikuwa na kingozi kibaya. Lakini nashukuru Mungu tulipambana nayo na tulitumia sabuni zetu za matope. Hizi tunaziita sabuni za matope.
Ndiyo.
Hii sabuni mtazamaji, una uwezo wa kuitumia kama una chunusi, ukanawa na usipake kitu chochote na ikakusaidia sana ngozi yako. Kwa hiyo ni sabuni moja amazing. Sabuni inayotengenezwa na magome, mizizi ya miti. Yaani ile mizizi tunachimbua, tunaosha, tunaanika, tunasaga, tunatengeneza sabuni ya matope. Lakini pia imechanganywa na matunda mengine, humu ndani kuna parachichi na kuna mlonge. Ni sabuni moja matata sana. Okay. Basi mtazamaji, nitakwenda kumfanyia uone. Hii haijalishi kwamba nenda subiri baadaye ndio utaona, hii ni hapo hapo. Kwa hiyo utaona kitakachotokea kwenye ngozi yake. Nadhani umwangalie tena kabla. Wakati nitatumia hii toner ambayo ni cleanser, ni toner, moisturizer, ina moisture nyingi ya kutosha. Utaona tofauti hapo hapo. Tumenawa uso tayari na tumenawa mikono. Kwa hiyo unapomaliza kuoga kila siku unatumia hii, lakini maski unatumia mara mbili kwa wiki. Otherwise kama unataka kubadilisha ngozi yako. Kwa hiyo nitam spray. Una spray kwenye ngozi yako. Okay, nataka uifanyie massage usoni. Isugue taratibu, taratibu ikauke. Okay. Ongeza speed. Kote isugue nini. Utaona hapa nimemweka tona tu, lakini ngozi yake pia itabadilika. Ndio maana nakwambia hii ni makeup remover, lakini ni fixing makeup, lakini ni cleanser, ni toner, ni yani inafanya mambo mengi kwa wakati mmoja, zaidi ya 5 in 1. Ukiangalia ngozi yake inaendelea kubadilika. Amepata mng'ao ambao alikuwa hana, na hapo sijamwekea mask. Okay mama, hebu angalia kuna utofauti wowote?
Ndiyo.
Ngozi imekuwaje?
Imeshine.
Imeng'aa eh?
Mm.
Kwa hiyo hii hata kama umeungua na mafuta makali inakusaidia kuondoa lile tatizo, lakini pia kwa wale ambao umri umeanza kusogea sogea ni nzuri sana. Okay, maski ni hii hapa. Kwa hiyo hii maski imeandikwa Hanevera Long Lasting Mask Milenjeni, au nasiweza kusema Milan Jilani. Okay, tunakwenda kutumia maski yetu. Maski yetu iko hivi, ina serum ya kutosha. Kwa hiyo ukiangalia hii ni serum. Hii unayoiona inavutika nyeupe nyeupe, hii ndiyo serum. Kwa hiyo unaifungua maski yako taratibu kabisa. Unaifungua, unaifungua, unaifungua taratibu. Ina macho, mdomo, unaifungua. Hicho kinachodondoka, hiyo ndio dawa. Kwa hiyo hata umemaliza kufanya maski yako, usitupe ile box. Hilo karatasi humo ndani inakuwa bado kuna serum. Kwa hiyo unachokifanya unaenda kuiweka usoni vizuri sana kwa kutumia macho yake ya baki. Aha. Na ukishaiweka usoni, jaribu kurelax, usiongeongee, upunguze mazungumzo ili ngozi yako iweze kurelax, iweze kupokea, ingie kwenye pores. Utakapoitoa uone manufaa yake. Kwa hiyo wewe unayefanya unapaka mpaka shingoni, Ni vizuri ukaifanya hii ukiwa hujavaa nguo au umejifunga kanga, ili uweze kufanya mpaka shingoni, ili kusaidia kukaza ngozi yako ya shingo. Basi wakati tunaendelea ili iweze kukauka, tuendelee kuzungumza na mengine. Baada ya dakika 20 nitaitoa, na nikiitoa utaona ngozi yake itabadilika tena zaidi ya ambavyo ilikuwa imebadilika kwenye tona. Na wewe unayenitizama, kama una shida ya ngozi kavu iliyopitiliza, tumia sana hii tona. Lakini wewe unayenitizama na ngozi yako ina chunusi zilizopitiliza, tumia sabuni hii, nawa tu, alafu spray hii usoni, usipake chochote. Na baada ya siku 7 utakachokiona kwenye ngozi yako hautaamini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vizuri na vinafanya kazi. Yaani vinafanya kazi kweli kweli. Nawashukuru sana wa Korea kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Mimi nawaambia kamsamida. Kamsamida, nawapenda sana. Hiyo ni salamu ya Kikorea. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja, wanatusupply mask, wanatusupply nguo za ndani, wanatusupply pia hizi tona na vitu vingine vingi vingine. Na wanafanya kazi na watu wengi Tanzania, sio mimi peke yangu, na tunafanya nao kazi kupitia kijana mkubwa kabisa Mtanzania mwenzetu anayejulikana kwa jina la Makina. Shukrani sana kaka Makina, tuko pamoja na wengi wameona kipindi chetu cha nyuma ambacho tulifanya mimi na wewe kule Dar es Salaam, walikifurahia sana na walijifunza vitu vingi. Kwa hiyo bado kuna fursa, wale wanaotaka kufanya biashara na Makina basi wanaweza wakapiga simu na tunaweza kuunganisha. Chochote ambacho unaweza kufanya kutoka South Korea tunaweza kukuunganisha na Makina na ukafanya kazi.
Hi everybody, it's me back again, Mr. Makina. Today I got two the products. These are face masks actually. Like this is a tone up shining mask, and this is a Melon Gallon Honey Vera long lasting mask. I'll explain to you a little bit about a mask used for your face, especially for the ladies. This is a really good thing, you know what I'm saying? Like, it's a good product for your face. Most of our faces, they have wrinkles, they're dry, and they are irritating easily when we use different other products. So what I will recommend for you to do is to use this face mask. What you have to do is to wash your face, clean it with a soap, any kind of soap, but I prefer you guys to use a natural soap, and then dry it, and then take the mask out of the pack and put it on your face. You just leave it over there like for 20 minutes, let's say like between 15 to 20 minutes. And then after that one, just take it off the mask and you might dispose it. So what remains on your face is going to be a little bit of a serum. You have to spread it on your face. I mean, like what I'm doing here, exactly may not be the same, but pretty much similar. And sleep over with it. And the next day you wake up in the morning, your face is totally different. I mean, it's going to be you, still it's going to be the same person, but the look, the reach of your skin is going to be totally different. It's going to look good. It's going to look more moisture, and it's going to be soft. And if it has a little wrinkles, it's going to be a wrinkle free. I've been using these products for about how long? For about like 2 months right now. If your skin is too rough, you could use it like 3 times a week. But in my case, I use it only twice a week or sometimes once a week. It makes your skin really, really, really nice. So I really recommend for you guys to try this one. And the good time to try it, try it at nighttime, because that's where everything goes to rest. By the morning time, you are a whole different person, whole different face. Count that on me. And if it doesn't work right, I'll do refunding. I guarantee you. I'm not joking. I guarantee you. Try these stuffs right here. They're really good. Thank you.
Okay, na sasa dakika zetu 20 zimekwisha. Kwa sababu ameshika mafuta inabidi anawe mikono ili aweze toa mwenyewe. Unapoitoa unairudisha kwenye pakti yake, unaweza ukaitupa kwa sababu pia unaambiwa itumie mara moja, lakini wabongo tunavyojua kubana budget. Haya, sugua uso wako.
Taratibu, yani sugua. Speed kidogo. Kwa hiyo unafanya masaji taratibu. Ni vizuri ukatumia vidole vyako vitatu vya mwisho, kwa sababu ukitumia mikono yote yawezekana ikawa ina nguvu, au ukachubua uso ukafanya ngozi yako ya uso ikalegea. Kwa hiyo lazima ufanye taratibu sana. Okay, hapa nimeimaliza. Anamalizia kufanya masaji. Unaendelea kufanya taratibu mpaka ngozi unahisi kabisa imekauka. Kwanza wakati unaendelea kufanya unahisi nini kwenye ngozi yako? Kabla sijakuonyesha kioo.
Yaani nahisi kama sura imelainika, imekuwa nzuri.
Unasikia ngozi imekuwa laini kwenye vidole, sio?
Kwenye vidole Na inateleza.
Na inateleza. Kwa hiyo unafanya taratibu ili kufanya ngozi uso wako usije ukapata maumivu. Unaonaje?
Yaani naona umekuwa tofauti na mara ya kwanza.
Ete? Kuna nini kimeongezeka?
Yaani kuna mng'ao fulani ambao ulikuwa haupo nauona, naona na sura yangu yani ngozi kama imelainika.
Alafu inapata umajimaji.
Inapata umajimaji.
Unajua hata ukiwa na ngozi yenye mafuta inaitakiwa iwe na umajimaji, yani iwe na ile weight, kuwe na kale kama majimaji kake. Kwa hiyo ngozi inapata majimaji, lakini zaidi hii maski inakusaidia kuinua na kukaza ngozi ya uso wako. Basi unayenitizama, biashara iko wazi, unataka kuwa wakala, unataka uuze wewe, tunakuuzia kwa bei ndogo na wewe unauza unapata faida. Katoni moja inakupa faida ya shilingi 300,000. Kwa hiyo wewe muda ni wa kwako. Pigana ili utoke, uache kukaa ndani ufanye biashara. Chai zetu faida ni nzuri sana. Wakala wetu wapo wakala ambao wanakuambia mimi kwa mwezi sikosi milioni 1 kwenye bidhaa za Flora. Kwa hiyo ni wewe tu. Tunakukaribisha sana ili tuweze kufanya kazi pamoja. Ulikuwa nami Flora Lauwo, lakini pia nakushukuru Makina kwa sababu ulitoa muda wako tukaongea. Namshukuru mrembo wangu hapa ambaye yeye ni mwanafunzi wa nywele katika chuo chetu cha Nifo Beauty College. Unataka kujiunga basi tupigie simu namba unaziona hapo. Ngozi yake ni kama unavyomuona, amependeza sana. Umependeza.
Asante.
Tukutane wiki ijayo. Asante sana Seba Junior nyuma ya kamera.
Habibti Flora, ile sabuni nilionunua ya matunda na ile ya matunda ya rangi ya pinki, alafu nimenunua na sabuni ile ya vipande. Sabuni ile sana sana ni nzuri. Kwanza mimi mwenyewe nimeogea, mashallah mashallah, yani nimependa sana. Alafu kuna mtoto wangu alikuwa na ugonjwa wa ngozi kwenye miguu chini. Ile miguu manake huwezi kusema kama itarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Nimetumia kila aina ya dawa lakini sijafanikiwa. Basi baada ya kuleta zile sabuni, kwanza niliogea mimi mwenyewe. Baadaye nikafikiria nikasema kwa nini simpi mtoto wangu akajaribu? Ikawa imebaki kidogo ile ya pinki. Nikampa akajaribu. Yaani siku moja tu ya pili mguu safi. Ile sasa ilikuwa imebaki kidogo, akaitumia mara mbili tatu, lakini mashallah mguu yani umekuwa kama mtoto mdogo. Nilipomaliza ile pinki ilipomalizika, ikabidi nimpe ile ya kipande sasa. Ile ndo wanaoitumia sasa hivi, lakini mashallah namwambia tu aendelee kutumia, lakini mguu kama alivyozaliwa. Mashallah, na miaka miaka tutumia dawa za hospitali. Na sio mtoto wangu huyo mmoja, naye mwingine wa kike pia alikuwa na ugonjwa huo huo, lakini yeye alikuwa si sana kama huyo wa kiume. Mashallah, yani kusema kweli sabuni nzuri sana. Na bado nasikia hiyo ya brown ni nzuri kuliko hii niliokuwa nayo. Kwa hiyo inshallah, na hiyo brown pia naitaka. Inshallah, shukrani sana. Yani kusema kweli nzuri sana sabuni.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu, hasa mabinti, ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.